Ina maana wewe muda wote ndio unaleta chakula sasa hivi?
Sasa mimi nilikuwa nakiweka.
Nini? Nini tena? Nini?
Karibuni.
Tumekuja kuchunguza kuhusu kifo cha wazazi wake Shemsa. Hivi unaweza kutuambia kuhusu vifo vya wazazi wako? Chanzo ilikuwa ni nini?
Hapana. Mimi sijui. Na mimi baba hakuwahi kuniambia kama kachukua mkopo.
Kwa sisi ni wajinga kufika hapa.
Hapana, sio wajinga. Inawezekana ikawa ni kweli. Lakini huyu ni mtoto, anayo haki ya kujua.
Wifi, vipi tena? Kaka yako amebadilika sasa hivi. Nitakachomwambia hanisikilizi. Leo hii namuita kanyamazia. Mimi nifanyaje sasa?
Sawa wifi jamani, ndio mgombani.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao.
We Shemsa, unafanya nini hapo?
Ina maana wewe muda wote ndio unaleta chakula sasa hivi?
Sasa mimi nilikuwa nakiweka. Baba, chakula. Nasibu. Nasibu.
Oh.
Njoo.
Vipi?
Bashemsa. Bashemsa.
Naam.
Mtoto sasa alikuita?
Kuja.
Karibu chakula.
Asante.
Kula wameenda kuzurura wako wapi?
Lakini Shemsa si ndio ametenga chakula?
Si alienda kumuita Zuzu.
Kwa hiyo naye akaenda kumuita Zuzu.
Amepotea wote, si unajua watoto wako walivyo.
Waite tuje tule au tunakula sisi.
Na yule mkibarua wa shamba yuko wapi? Yule kijana alikuwa anafanya kazi shamba.
Labda wakote wote. Maana yeye nani Shemsa si ndiye anajua kwamba waandalie chakula waandae kivipi. Na sisi labda mimi najua labda akatuandalia sisi.
Unajua yule tulijua tumepata mfanyakazi lakini ana tabia mbaya kwa Shemsa.
Tabia gani tena?
Ana tabia mbaya. Unajua yule mfanyakazi wa kule shamba anatembea na Shemsa. Uliwahi kujua hiyo?
Nini? Nini tena? Nini?
Habari yako?
Salama.
Kwa jina naitwa Afande Chegu kutoka kituo cha kati. Majina naitwa Afande Rubu kutoka kituo cha kati.
Karibuni.
Na mazungumzo na nyie.
Sawa. Nasibu. Njoo.
Karibuni.
Asante. Bwana mdogo. Maongezi na nyie.
Aha. Basi naona kama tungekalia kwa pale.
Jana tumekuja kuchunguza kuhusu kifo cha wazazi wake Shemsa. Hivi unaweza kutuambia kuhusu vifo vya wazazi wako? Chanzo ilikuwa ni nini?
Hapana. Mimi sijui.
Au ilikuwaje kwaje?
Mimi nimeona tu wameanguka ghafla.
Je, wazazi wenu walikuwa wanaishi vipi na majirani wa mtaa huu?
Walikuwa wanaishi vizuri. Hawana ugomvi wowote.
Pindi kifo kinakuta wazazi ulikuwepo?
Mimi?
Eh.
Hapana, mimi nilikuwa niko shamba.
Sawa sawa. Kwa ulivyokuja ukakuta mazingira kama mazingira gani?
Kiukweli mimi nilivyokuja tu ndo nikakuta hizo taarifa kwamba wazazi wake na Shemsa wamefariki, lakini kiukweli sina lolote ambalo nalofahamu.
Hivi walikuwepo wanaumwa au ni kifo cha ghafla?
Kiukweli ni ghafla tu, kwa sababu mimi mwenyewe wakati natoka kwenda shamba niliwaacha wakiwa wako na afya yao.
Sisi tupo katika upelelezi kuhusu hili jambo lilotokea. Tupo tunaomba ushirikiano wenu. Kwa lolote utakapowaita basi tuweze kushirikiana.
Hilo halina tatizo afande, kwa sababu sisi wenyewe kiukweli kimetuumiza sana hichi.
Sawa sawa.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao.
Usaliti. Hii, mala mapenzi, mala usaliti. Dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya. Eti hayo nafanya sababu ya dhiki, ila madeni
Zuzu! Zuzu!
Naam.
Ama kweli. Ina maana mimi nakuita muda wote umesimama hapo unisikii?
Nilikuwa na kazi huku nyuma nafanya.
Nilikuwa na kazi huku nyuma. Wewe mshamba ni hebu njoo hapa.
Una shida gani tena?
Una shida gani? Muda umefika. Hivyo umenielewa? Muda umefika, unatakiwa uondoke. Hapo ulikuwa unakaa kwa sababu ya wazazi wetu. Na wameshakufa sasa, unatakiwa uondoke. Tumekuchoka.
Sasa mbona ghafla ghafla vipi tena? Maana nashangaa umeniita kiukali. Alikuwa sio kawaida hii.
Iwe ghafla ghafla, iwe ndoto, iwe nini, ndio nishakwambia. Uondoke, tumekuchoka.
Nimefanya kosa gani lakini mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu kipindi wazazi wako hapo?
Mimi na wewe tulikuwa tunaishi vizuri.
Lakini dada.
Hakuna cha lakini. Ndio uondoke. Yaani hebu subiri tu.
Kama kuna shida basi.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi, mala usaliti, mala mapenzi, mala usaliti, dhiki mbaya.
Kama chini tuongee.
Ondoka! Tuongee nini mimi na wewe? Hapa kuna chako hapa.
Lakini.
Hapa kuna chako. Changanya miguu ondoke.
Matatizo kibao.
Shemsa! Shemsa! Shemsa!
Kila nachofanya ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao.
Naitwa Mwajuma Zuberi Mohamed.
Kwa majina naitwa Pili Mhina.
Kwa majina naitwa Mturuki Usinde Milawi.
Aha. Sawa, karibuni sana.
Hivi mnajua kama baba yenu alichukua mkopo?
Hapana, hatufahamu.
Hamjui. Kama hamjui, leo ninawajulisheni. Baba yenu alichukua mkopo enzi za uhai wake, na tulijaribu kumfuatilia mara kadhaa kwa ajili ya marejesho, ila imeshindikana. Sasa basi, tunaomba jibu moja. Nyie watoto mtaturejeshea pesa zetu, aidha mali zetu zitaifishwe, nyumba iwe chini yetu.
Mbona mimi baba hakuwahi kuniambia kama kachukua mkopo?
Kwa hiyo sisi ni wajinga kufika hapa?
Hapana, sio wajinga. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini huyu ni mtoto, anayo haki ya kujua. Na kitu kingine, hatuwezi tukawaamini kwa maneno tu, kwa sababu nyinyi hatujawahi kuwaona hata siku moja. At least kuwe na hata ushahidi wa labda wa makaratasi au wa maandishi, tunaweza tukawaamini.
Lakini tu kwa maneno yenu pengine ni matapeli, sisi tunaweza tukajuaje?
Mturuki, tekeleza kilichotuleta.
Sisi tumekuja kwa amani. Kwa deni la baba yenu inabidi tumekuja na askari. Sasa hiyo hela mnailipa au la? Hivyo basi kama hamna majibu, kuanzia sasa tutaifunga hii nyumba.
Sisi mtakuwa kama mnatuonea tu blaza. Na pia hatujui hilo deni lenyewe ni shilingi ngapi kwanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mnapochukua maamuzi ya kufunga nyumba ni sawa sawa na uonevu tu.
Hivi tukiwaambia hiyo pesa mna uwezo wa kuilipa au tunapotezeana muda tu hapa?
Mturuki, fanya kama tulivyoelekezwa. Wanatupotezea muda tu hapa.
Oh, bro. Lakini humo kuna vitu vyetu, kuna nguo, basi tutoe hata nguo.
Hamna hata kijiko kutoka, hatuna masiala na fedha.
Ah, nyinyi.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi, mala usaliti, mala mapenzi, mala usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya. Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi, mala usaliti, mala mapenzi, mala usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya. Yote hayo nafanya sababu ya dhiki, ila madeni kibao, matatizo kibao.
Wanasibu. Ina maana nakuita muda wote huko hujasikia au?
Lakini si nimeshakuja.
Lakini nini? Kuita muda wote umenyamazia.
Lakini si nimeshakuja. We mwanamke wewe. Sasa hapo kuna tatizo gani tena? Umeniita nimekuja, bado unaleta maneno yako ambayo hayana msingi. Si ungeongea tu shida yako tungekuwa tushamaliza.
Hujakuja kwa wakati.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa kauli yako imekuwa kama ya rais.
Hujui au?
Nisikilize nikwambie Shemsa. Hapa kwenyewe tayari nina mzigo kwenye kichwa changu. Nafikiria hapa nyumbani tutakula nini. Nafikiria hicho kiumbe kikizaliwa itakuwaje. Sina hata sumli hapa mfukoni. Ushanielewa? Alafu isitoshe wewe ndo chanzo cha matatizo yote haya. Mwenyewe unajua hilo.
Wewe ndo chanzo cha matatizo yote. Wakati unasikiliza, wewe ulikuwa wapi?
Ah. Kwa hiyo unafanya kama kunikomoa, si ndio?
Sijui.
Sasa nisikilize nikwambie, maneno yako ambayo hayana msingi hapa nyumbani mimi siyataki. Ushanielewa? Kule ulikuwa kwenu ndo ulikuwa unao uwezo wa kunipelekesha. Hapa umekuja nyumbani mama, sawa?
Ah, unaringia kisa nipo kwenu?
Sina maana na kulingia kwa kuwa upo kwetu, hapana. Ila unatakiwa uangalie na maneno mengine ya kuzungumza basi.
Hodi.
Karibu kwetu.
Kaka, vipi tena?
Ah, wewe acha tu mdogo wangu, lakini hebu ongea na wifi yako, sawa? Mimi maswala sitaki kesi kabisa, maana naona kashaanza kunipanda kichwani.
Wifi, vipi tena?
Kaka yako amebadilika sasa hivi. Nitakachomwambia hanisikilizi. Leo hii namuita kanyamazia. Mimi nifanyaje sasa?
Sawa wifi jamani, ndio mgombani. Msifanye hivyo bwana. Ah, twende.
Kila nachofanya Tenda ni kama mikosi, madeni kibao.
Naam afande.
Bwana, sisi tumebaini wewe ni mmoja familia wa Mama Shamsa.
Ni kweli afande, mimi nilikuwa miongoni ya ile familia.
Je, unafahamu nini katika vifo vyao?
Kuhusu vifo vyao ilikuwa hivi. We Shamsa, unafanya nini hapo? Baada ya hapo jioni ndio vikatokea vifo vya wazazi wake Shamsa.
Je, baada ya kuona tukio hilo ulitoa taarifa yote kwenye kituo cha polisi?
Hapana afande. Baada ya kutokea tukio hilo walinifukuza.
Zuzu.
Naam.
Ina maana mimi nakuita muda wote umesimama hapo unisikii?
Nilikuwa na kazi huku nyuma.
Nilikuwa na kazi huku nyuma. Wewe mshamba ni hebu njoo hapa.
Una shida gani tena?
Una shida gani? Muda umefika. Hivyo umenielewa? Muda umefika, unatakiwa uondoke. Hapo ulikuwa unakaa kwa sababu ya wazazi wetu. Na umeshakufa sasa, unatakiwa uondoke. Tumekuchoka.
Sasa mbona ghafla ghafla vipi tena? Maana nashangaa umeniita kiukali. Alikuwa sio kawaida hii.
Iwe ghafla ghafla, iwe ndoto, iwe nini, ndio nishakwambia. Uondoke, tumekuchoka.
Nimefanya kosa gani lakini mbona tulikuwa tunaishi vizuri tu kipindi wazazi wako hapo?
Mimi na wewe tulikuwa tunaishi vizuri.
Lakini dada.
Hakuna cha lakini. Ndio uondoke. Yaani hebu subiri
kama kuna shida basi.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mala mapenzi mala usaliti, mala mapenzi mala usaliti, dhiki mbaya.
Kama Chini tuongee.
Ondoka! Tuongee nini mimi na wewe? Hapa kuna chako hapa.
Lakini
hapa kuna chako. Changanya miguu ondoke.
Nikarudi nyumbani kwetu.
Sawa kijana, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Pale ambapo tutakuhitaji tutaomba ushirikiano wako. Sawa?
Sawa afande.
Nasibu.
Naam.
Njoo.
Vipi tena?
Naomba mchukue mtoto mara moja.
Oh, sawa.
Bwana vipi?
Safi, vipi?
Poa.
Karibuni. Mbona hivyo? Kuna tatizo?
Kwa majina naitwa Afande Rubu kutoka kituo cha kati.
Kwa jina naitwa Afande Chiku kutoka kituo cha kati.
Mbona hivyo, kwani kuna tatizo gani tena?
Tumemfuata mtuhumiwa wetu.
Mtuhumiwa? Ni nani tena huyo mtuhumiwa wenu?
Mtuhumiwa mwenyewe ni Shemsa.
Sasa Shemsa amefanya nini tena jamani?
Anahusika na kifo cha wazazi wake.
Hapana jamani, sio kweli. Na nyinyi nani amewaambia hayo maneno?
Afande, kamata huyo.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mara mapenzi mara usaliti, mara mapenzi mara usaliti, dhiki mbaya, dhiki mbaya, dhiki mbaya, yote hayo nafanya sababu ya dhiki.
Shemsa! Shemsa, mke wangu, Shemsa! Shemsa, mbona umeondoka mapema mke wangu? Nitamleaje huyu mtoto mimi, mtoto mdogo namna hii? Nitamnyonyesha nini mimi?
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao, mara mapenzi. Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda